Yes, bwana, kuelekea siku ya Yanga Day, siku ya mwananchi bwana, au sio? Mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy huyo tayari kabisa. Mwamba huyo mzee wa yoyo ameshazindua nyimbo yake rasmi kabisa, nyimbo ya hamasa kuelekea siku ya Yanga Day. Harmonize anakwenda kuperform nyimbo hiyo special kabisa kwa ajili ya timu yake pendwa ya Yanga, na kama mnavyoona hapo Harmonize tayari kabisa ameshavaa uzi, ameshavaa jezi ya Yanga. Hizo ni jezi mpya mtazamaji, jezi ambazo kwa sasa ni gumzo kweli kweli, kwamba ni jezi ambazo zina muonekano mkali kweli kweli. Lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote, na yeye tayari kabisa ameshatinga uzi. Sasa jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni hapo siku ya Yanga Day kwamba Harmonize na Diamond Platnumz wanakwenda kuperform kwenye jukwaa moja. Yaani jukwaa hilo hilo moja ndio jukwaa ambalo atapanda mwanamuziki Harmonize na mwanamuziki Diamond Platnumz, wanakwenda kukutana siku hiyo pale kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam Tanzania. Mambo ni mazito mtazamaji. Nimeona pale kuna comment ya Manara bwana. Manara anazidi kufurahi kweli kweli baada ya mwanamuziki Harmonize kuachia wimbo wa hamasa, wimbo ambao ni special kwa ajili ya Yanga. Manara anasema kwamba ameukubali wimbo wa mwanamuziki Harmonize kuhusu Yanga au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Meneja Dingano bwana. Meneja Dingano anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize nenda kafanye mambo mazuri kweli kweli siku ya Yanga Day, mambo ambayo yatafunika wasanii wote ambao watakwenda kuperform siku ya Yanga Day. Yaani siku hiyo macho yote yatakuwa kwa Harmonize, wala hakutakuwa na macho kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond muda wake umeshapepea, Diamond muda wake umeisha. Siku hiyo ya mwananchi, yani macho yote yatakuwa ni kwa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy bwana, au sio? Lakini pia mwanamuziki Harmonize anasema kwamba siku hiyo atafanya mambo ambayo hayajawahi kutokea. Narudia, Harmonize bwana Konde Boy anasema kwamba siku hiyo ya mwananchi atafanya mambo ambayo hayajawahi kutokea, yani mambo yatakuwa ni mazuri kweli kweli kulingana na alivyojiandaa siku hiyo. Nadhani wengi mliona juzi Harmonize alipewa buti Balenciaga, buti ambalo thamani yake ni milioni 3.6, buti ambalo hata mwanamuziki Diamond Platnumz alipewa na bosi wa Yanga GSM. Kwa hiyo mambo ambayo Harmonize anasema anakwenda kuyafanya siku hiyo, nadhani itakuwa show ya kibabe, show ambayo itafunika ile show yake ambayo Harmonize alishawahi kuifanya siku ya mwananchi. Nadhani wengi mliona Harmonize alishafanyaga show moja kali kweli kweli, aliingia na kamba mwaka juzi, show ambayo ilivunja rekodi. Sasa Harmonize anasema kwamba siku hiyo kwa sababu Diamond na yeye atakuwepo, mambo yatakuwa ni mazuri kweli kweli. Unafahamu kabisa kwamba Diamond alikuwa Simba, alikuwa ni shabiki wa Simba, lakini sasa hivi Manara amemvuta Diamond Yanga. Manara amemvuta Diamond Yanga, lakini pia Manara amemvuta Harmonize Yanga. Yani Harmonize amevutwa na Manara kwenda Yanga. Kwa hiyo siku hiyo Diamond na Harmonize watafanya balaa kweli kweli, japo Harmonize anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye atafunika wasanii wote siku hiyo kwenye siku ya mwananchi pale kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam Tanzania. Nimeona hapa kuna comment hapa, kuna comment hapa ya Mr Pimbi. Mr Pimbi mzee wa fact anasema kwamba kiukweli siku hiyo Harmonize Anakwenda kukiwasha kuliko mwanamuziki Diamond Platnumz. Yaani siku hiyo Diamond atapigwa chini japo ataperform kwenye jukwaa moja na mwanamuziki Harmonize. Lakini macho yote ya mashabiki wa Yanga yatakuwa upande wa mwanamuziki Harmonize, wala macho hayatakuwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Kulingana na sasa hivi Harmonize ndiye mwanamuziki mkubwa, Harmonize ndiye bigi wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hilo lipo wazi, mashabiki na wadau mbalimbali lazima wafahamu kwamba sasa hivi Harmonize ndiye lion, Harmonize ndiye bigi, Harmonize ndiye bigi wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwamba siku hiyo Diamond anakwenda kuperform na mwanamuziki mkubwa kwenye game ambaye ni Harmonize. Mambo anazidi kuwa ni matamu, mambo anazidi kuwa Balenciaga, au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment pale, kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma, anasema kwamba anatoka Mwanza huko, anasema kwamba kiukweli Harmonize siku hiyo funika wasanii wote ambao watakuwepo hapo, hakuna cha Alikiba mzee wa Harmonize funika wasanii wote ambao watakuwepo siku hiyo. Hakuna cha nani na nani, wote wafunikwe, wote wapigwe chini. Kwa hiyo Harmonize, nenda kafanye maajabu ambayo hujawahi kuyafanya kwenye show zako za Yanga Day. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Bakari, nisome hapa kwenye Instagram ya klabu ya Yanga. Kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Bakari, anasema kwamba ye ni shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Natamani kumuona mwanamuziki Harmonize na Diamond wanafanya mambo ya ajabu pale kwenye dimba la Mkapa, mambo ambayo yatashangaza wananchi. Wananchi bwana hawanaga dogo. Wakati huo Simba wanatamba kwelikweli, Simba wakati huo Simba wanatamba kwelikweli, wanasema kwamba ubaya ubwela. Yanga na wao wanatamba kwelikweli kwamba wananchi hawanaga jambo dogo bwana, au sio? Kurudi nyuma ni mwiko, Yanga kwao ni mbele kwa mbele, kurudi nyuma mwiko, ndio Yanga wanavyosema. Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha comment hapo chini, au sio? Ili mambo yaweze kwenda sawa.